Na mtazamaji, tukiachana na hayo, huduma ya magereza humu nchini, kampuni ya maji na maji taka ya Kisumu na kampuni ya sukari ya Kibos zimeshirikiana ili kuimarisha miundo misingi ya maji taka kwenye magereza ya Kisumu na Kibos. Katibu katika Wizara ya Huduma za Marekebisho Safina Kwekwe amesema ushirikiano huo ni kati ya juhudi za pamoja za serikali na wadau wa maendeleo ili kuboresha hali ya kuishi kwenye vituo vya marekebisho kote nchini. Wycliffe Oketch na habari zaidi.
Idara ya huduma za marekebisho imechukua hatua ya kuboresha hali ya vituo vya marekebisho katika magereza ya Kisumu na Kibos kupitia ushirikiano wao na kampuni ya maji na maji taka ya Kisumu pamoja na kampuni ya sukari ya Kibos. Katibu katika idara hiyo Safina Kwekwe alisema ushirikiano huo utapanua na kuboresha miundo misingi ya maji taka na usafi katika magereza hayo mawili.
So we are here to communicate that we have solutions to the problem that had been bedeviling us for a while. We need to have sewer systems that work both for environmental concerns, health concerns, but also even for our own productions, because our prisons are also centers of production.
For Kodiaga, of course, we are bringing in a new technology, and that will be funded by Water Sector Trust Fund. It's a compact and mechanized technology. It doesn't need a big piece of land.
Kwekwe alisema magereza mengi humu nchini yamejaa wafungwa na hivyo basi ipo haja ya kushirikiana na sekta ya kibinafsi ili kuboresha hali ya kuishi ya wafungwa.
So by and large, I think we are on the right course, and particularly because now we have brought people who are experts in the sewer lines. In the past, we used to do this ourselves using our own expertise, but now we have companies that have been charged by law to deal with not just water provision, but also matters of sewerage systems. And we are happy that for these two projects that we have been the subject matter for this visit, the company that is in charge of that is fully involved, and therefore we feel safe.
The interesting bit about the Kibos project is that through this partnership, the community around is going to benefit. Along that line, we have several schools, we have a hospital, and we have several hotels. And of course, the domestic homesteads, they be able to plug into that line. And that is going to improve the sanitation coverage and the sanitation position. You know, sanitation is dignity. We want that by the end of these two projects, it will be history to hear that cholera has hit parts of Kisumu.
Ushirikiano na kampuni hizo mbili utawezesha matumizi ya teknolojia mpya ya usafi na maji taka kwenye magereza hayo mawili, huku mradi huo ukitarajiwa kukamilika kwenye kipindi cha matumizi ya pesa za serikali ya mwaka huu. Wycliffe Oketch, Kurunzi Mashinani.